Tumalizie ile karatasi ya kwanza ambayo tulianza juzi. Swali la pili, tusomewe swali la pili la insha. Nimeiweka tu sahihi hivi. Sijui kwa nini ya nini. Sasa nitakuwa naandika, muwe mnafuta ubao. Sijui kwa nini hamfuti. Kwa hivyo swali la pili lilikuwa ni mjadala. Kwa hivyo tusomewe swali hilo, tusomee.
Serikali haina budi kupunguza mishahara ya watumishi wa umma wa ngazi ya juu iwapo.
Kwa hivyo swali la pili, serikali haina budi kupunguza mishahara ya watumishi wa umma wa ngazi ya juu iwapo maendeleo ya nchi yatafanikiwa. Jadili. Kwa hivyo hapa unapaswa kuandika mjadala na uandike pande zote mbili. Na mada ya mjadala huu yatakuwa ni nini? Mishahara ya watumishi wa ngazi ya juu, mishahara ya watumishi wa juu, ama unaweza kusema simama hapo, wa ngazi ya juu kufanya nini? Kupunguzwa. Hiyo ndio ulikuwa unapaswa kuandika mada pale. Hiyo ndio ilikuwa inapaswa kuwa mada yako. Ingieni na msimame hapa, kwa sababu hamungeambia mwalimu amalize haraka. Simameni hapa. Leo mtasoma mkiwa hapo ndani hapo. Simameni hapo. Kwa hivyo tumesema swali lilikuwa serikali haina budi kupunguza mishahara ya watumishi wa umma wa ngazi ya juu iwapo maendeleo ya nchi yatafanikiwa. Kwa hivyo ni mishahara kufanya nini? Mishahara ya watumishi wa ngazi ya juu kupunguzwa, hiyo ndio ilikuwa mada. Na kwa wale ambao waliandika, wakati mwingine unaweza kupata hata mjadala uko swali la kwanza, si ndio? Na lazima. Utajuaje? Kanseli inaweza kubadilika. Wakati wote lile swali la pili litakuwa mjadala, lazima uandike pande zote mbili. Kuna pande ya kuunga mkono kuwa mishahara hii ya watumishi wa ngazi ya juu lazima ifanye nini? Ipunguzwe, ndio maendeleo yaweze kupatikana. Na kuna upande wa pili wa kupinga kuwa mishahara ya watumishi wa ngazi ya juu yasifanye nini? Isifanye nini? Isipunguzwe. Sehemu ambayo unaunga mkono unapaswa kuwa na hoja zaidi, si ndio? Na hoja zote uhakikishe zimetimia nani. Kwa hivyo unaweza kuandika 5 za kuunga mkono, si ndio? Na 3 za kufanya nini? Kupinga. Au hata unaweza kuandika 7 za kuunga mkono upande wako, si ndio? Na 1 ya kupinga. Unaruhusiwa. Unasikia? Si lazima ziwe zote zinafanya nini? Zinatoshana. Si unaona ule upande? Na pale chini lazima uandike upande ambao unafanya nini? Ambao unaunga mkono, si ndio? Kwa sababu inalingana na vile unakubaliana na upande upi. Kwa hivyo katika mada yetu ya mishahara ya watumishi wa ngazi ya juu kupunguzwa, kwanza katika kuunga mkono ni kuwezesha nchi kupunguza madeni. Kwa hivyo unasema kuwa watumishi hawa wa ngazi ya juu wapunguziwe mishahara, ndio tufanye nini? Tuwezeshe nchi kupunguza nini? Madeni. Sasa hivi Kenya ina madeni ya bilioni ngapi? Ndio wakati unakumbuka, wakati ambapo unaandika mjadala lazima utoe mfano, si ndio? Na kama hujui ni bilioni ngapi, si unabashiri, si ni insha? Ubunifu, si ndio? Unasema labda tuna bilioni 70.
Pili, katika kuunga mkono ni kuzuia nchi kufilisika. Ndio maana lazima tupunguze mishahara ya watumishi hawa wa ngazi ya juu. Tunazuia nchi kufilisika. Tatu, kuzuia mfumuko wa bei. Kama sasa hivi kuna mfumuko wa bei sana. Unaona kila kitu kimepanda, si ndio? Mkate sasa unanunua pesa ngapi? 60, si ndio? Aha. Maziwa 60 ile kubwa, unaona? Aha. Nini kingine? Soda ile ndogo, si kale katoto, ile iko pale katikati. Kuna mtoto wa soda. Kile kiwango cha wastani. Tuangalie sukari. Sukari kilo ni hela ngapi? Sinywi sukari sizi nikajua. Ni hela ngapi? 120. Mchele kilo 130. Aha. Inalingana unakula upi. Kuna sampuli nyingi, si ndio? Pia nini sasa ingine naweza kuuliza? Unga wa ugali 220. Unga ugali. Tafadhali nenda kununua mahindi, siaga. Jambo la kwanza utakula unga ambao ni spesheli, si ndio? Utakula ambao ni spesheli na utashiba. Huwa dukani umeshatolewa ganda, tunaambiwa na hao watu ambao wa mambo ya kujenga mwili wanasema kuwa huo umeshaharibika, si ndio? Huu mwingine ndio mzuri. Na huu mwingine mimi unanifaa zaidi kwa sababu ndio unaweza kukaa pale kwa tumbo na unanipa nguvu. Na ukiangalia vile viini viko kule ndani, ama tunaambiwa rutuba iko kule ndani, inanifaidi zaidi. Kwa hivyo ndio maana sasa kuna mvua pale kwenu, hata kashamba, hata kama shamba lenu la tosha nusu ya darasa hili unaweza kuvuna, si ndio? Hata robo ya darasa hili ni kubwa hiyo, si ndio? Inatosha. Unapanda sasa, watu wengine wakipanda. Hii inawatosha nyinyi kula hadi mvua kunyeshe tena, si ndio? Unaenda kusiaga. Na wameleta mbinu tofauti za kusiaga mahindi. Wale wa China wana mashine ambazo sasa ni za hali ya juu kabisa, si ndio? Zinatengeza hata nzuri kuliko ile ya dukani. Weka hapo tu. Weka hapo na amaze. Kaa hapo tu. Tatu ni nne, tusitoke kwa mjadala. Ukiunga mkono kuwa mishahara ya watumishi wa ngazi ya juu kupunguzwa, unasema kupunguza tofauti ya mipato baina ya wafanyikazi wake. Yaani unaweza kupunguza ile tofauti kati ya yule ambaye wa kiwango cha chini anapata mshahara wa kiwango cha chini na yule wa kiwango cha juu. Na pia tunapunguza ili kuboresha uchumi wa nchi. Pia kumbuka hapa tunazungumzia mishahara ya watumishi wa ngazi ya juu wa umma. Watumishi wa ngazi ya juu hapa tunazungumzia kuhusu mbunge wenu, si ndio? Seneta wenu, si ndio? Si anafanyia kazi serikali, wako wote ni wa kiwango cha juu. Hata tunamzungumzia rais. Kwa hivyo ukipinga kuwa wasipunguziwe ile mishahara, unasema kwanza ni kinyume cha haki ya wafanyikazi. Ni kinyume cha haki ya wafanyikazi. Kwa hivyo tusifanye nini? Tusiwapunguzie. Pia tunasema tusipunguze kwa sababu viwango vya ufisadi vitaongezeka. Tukiwapunguzia mshahara, na ndio watumishi wa ngazi ya juu kabisa, kama tukimpunguzia rais, kaimu wake, si unaona wataweza kufanya kuingia katika nini? Ufisadi, si ndio? Kwa hivyo sasa tukifanya hivyo viwango vya ufisadi vitaweza kuongezeka kwa sababu tumeshapunguza mshahara wao, watataka wao kufidia na watafidia kwa mali ya umma, na huo ndio tunauita ufisadi. Pia motisha ya wafanyikazi hawa itapungua, ile hali yao ya kwenda kazini, ule motisha ya wafanyikazi kupungua. Pia tukipunguza ile mishahara yao, wengine watagura.
Na kujiunga na sekta ya kibinafsi kwa wataalamu. Na nimeona wengi sana wamefanya hivi, hasa hata si hawa watumishi wa ngazi za juu watafanya nini? Watagura na kujiunga sekta ya kibinafsi kwa wataalamu. Unaona wale ambao wanaingia katika kazi, nazungumzia rubani. Nimeona sana rubani wengi wa ngazi ya juu katika, unajua hapa tunazungumzia watumishi wa umma, sasa tunazungumzia si askari wa kiwango hicho wa Air Force, si wameajiriwa na serikali wa kiwango cha juu. Sasa wale pale ni marubani, ni rubani, wanatoka wapi? Wanatoka kwenye kazi, wameajiriwa na serikali, wanaenda sekta ya kibinafsi kwa sababu watalipwa vizuri, si ndio? Watalipwa kulingana na mahali wanaendesha ndege kuelekea na kurudi. Lakini si unajua katika serikali ni mwisho wa mwezi, si ndio? Hakuna tofauti, ni mwisho wa mwezi. Kwa hivyo sasa linganisha hayo na sasa na watumishi hao wengine wa umma wa ngazi ya juu. Tukiwapunguzia mshahara wao wenyewe watagura, watatoka kwenye sekta hii ya umma na waingie katika nini? Sekta ya kibinafsi. Wengi sana wametoka. Tano, uwekezaji kupungua kutokana na uchechefu wa fedha. Uwekezaji kupungua kutokana na uchechefu wa fedha, kwa sababu sasa hawa tumewapunguzia mishahara, hawataweza wao wenyewe kuwekeza fedha zao, na fedha hizi ambazo watu wanawekeza ndizo watu wengine wanapewa ndio wakope, si ndio, kutumia. Kwa hivyo ile itapungua. Pia kuhamia nchi za ng'ambo kwenye malipo mazuri. Tukikosa kuwalipa watumishi hao wa ngazi za juu, si katika serikali peke yake, hata katika serikali wale ambao tumewaandika katika sekta ya fedha, tukipunguza mishahara yao watahamia nchi za ng'ambo kwenye malipo nini mazuri. Si unaona siku hizi sijui watu wameshikwa na nini, kila mtu anataka kwenda, si ndio? Ama ni mimi naona tu, kila mtu anataka kwenda wapi? Nchi za ng'ambo kwenye malipo mazuri. Kuna malipo mazuri huko? Inalingana unaenda kufanya nini. Mimi kuna wale ambao naona wanafanikiwa kwenda kule, si ndio? Kama uko hapa na unafanikiwa, kama we tayari ukiwa hapa umejisajili ile, unajua ile kazi unaenda kufanya ukiwa hapa, si ndio? Umechukua nakala hapa ukajaza fomu katika kampuni tofauti, tuseme Dubai, tuseme Qatar, tuseme Marekani, si ndio? Canada. Kama umejaza zile fomu tayari kampuni imeshakuchukua inakwambia tarehe hii njoo uajiriwe. Unajua hata pesa zako ukitoka hapa. Na kuna watu pia wako hapa Kenya hapa hapa na wanafanya kazi za nchi za ng'ambo wakiwa hapa. Sasa hizo ndo unapaswa kutafuta nazo, kwa sababu sasa wewe ni kizazi kipya, zinaitwa remote jobs. Enda huko utafute kwenye mtandao, ziko nyingi sana. Unaona kuna watu ambao pale karibu na mtaa wenu, unaona kuna mtu ambaye kila siku yeye unamuona pale kwake, si ndio? Na ukiangalia pale mtaa wenu kupangisha nyumba ni 40,000, si ndio? Na unamuona huyu mzee anaamka asubuhi, anaosha gari lake, si ndio? Analiweka kando, anarudi kwa nyumba. Na si anaweza kulipa ile nyumba hata ni yake, si ndio? Watoto wake wanaenda shule za bei ghali. Unafikiria anatoa pesa wapi? Utaanza kusema yeye ni mwizi. Wengi sana wanafanya hizo kazi, inaitwa kwa kizungu remote jobs. Wameajiriwa huko, si ndio? Kwa hivyo sasa ukikosa kulipa mishahara ya hawa, huu ni mfano mzuri, wataweza kuhamia nchi za ng'ambo kwenye malipo mazuri, si ndio? Na si lazima hata wahame, wanaweza kuwafanyia kazi wakiwa wapi? Nchini. Haya, kwa hivyo lazima zile hoja nimekuelezea, lazima uonyeshe pande zote mbili. Alafu pale chini uonyeshe msimamo wako. Unasema kulingana na hoja ambazo nimetoa upande wangu, naunga mkono kuwa wafanye nini, wapunguziwe, si ndio? Ndio nchi iweze kufanya nini, kuendelea. Unaweza kupata zile hoja. Umeelewa? Sasa nilikuwa pia nataka nikutafutie mjadala uandike pande zote mbili, kwa sababu niliona kuwa wewe tukianza kusoma fasihi unasahau sana kuandika mjadala. Wenzangu, ketini.